Talk to TRUTHWATCHDOG right now.
Bro, you are a dog. I'm looking for a watchman. I'm looking for a watchman. And this guy told him if he's a man, he should meet me in person. Look at me, a tiny particle. But you guys like TRUTHWATCHDOG is afraid of meeting me in person. This guy is a coward.
Wewe kwanza amesema unakimbia sana. Amekwambia umtafute unaogopa.
Unapiganga mitini bana, ni block tu.
Huyo kijana
Rapa, nipatieni siku. Siku gani ambayo tunafanya hii interview?
any day, hata mkitaka saa hii kujeni.
Aseme siku bana.
Na wewe?
Aseme siku ndio msiseme ati mimi ni muoga. Si unajua mimi
Any
Sema siku.
anytime.
day.
Sawa, Watchdog Friday.
Yupo kujeni, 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 kujeni. Akuje tu argue fact. Yeye ni mwizi.
So Friday. Friday.
Friday I'm free.
Friday uko sawa?
Mimi niko sawa.
Friday saa 8.
Hey, y'all, come look at this.
Niko hapa na Watchdog bana. Mbona hujatokea?
Mimi ni mgonjwa.
Umegonjeka in one day.
Sijagonjeka in one day.
Ni mbaya?
Sisikii poa lakini.
Kenyan Prince angekuwa hapo ungemuuliza maswali kama gani? Ni aje Kome? Uko fiti?
Eh,
Sasa niko na Watchdog hapa anasema kuna issue na wewe.
issue gani?
Of course, this is one of the most anticipated interviews that we were to do today on Friday. TRUTHWATCHDOG, Kenyan Prince in one set. But unfortunately, my people, you can see Kenyan Prince has actually failed to turn up. And I'm going to try and call him one last time and see kama atashika simu kabla I engage my guy here, kidogo nikuite Kenyan Prince, TRUTHWATCHDOG. We're trying to call him. This is like the seventh time we're trying to call him. He's not been picking calls. So let's see if he's going to pick. And of course, we see how this interview goes. Lakini ikiendelea tu kuring, mambo vipi ndugu yangu?
Mimi niko fiti. Nashukuru Mungu kila siku anatupa uhai na chance ya kuona siku hii.
Naona umefika.
Lazima, kwani ilikuwa nini? Si boy alisema namuogopa. Nimemuogopa kabisa, nimekama.
Unahisi ni kwa nini hajatokea leo?
Bro, acha nikwambie kuna tofauti ya kurusha maneno na vitendo. Ye kurusha maneno na kudanganya ako sawa. Kabisa kabisa. Lakini when it comes to action, hey bro,
So guys, as you can see, Kenyan Prince has actually not picked the call. Lakini nataka nifahamu kwanza, watu wanahisi kwamba you have a personal issue with Kenyan Prince.
Everyone has a personal issue with Kenyan Prince. You know, you cannot go out there, start calling people names, and then you think they will be okay with that. That is not okay. Alikuwa kwa interview hapa, alitusi watu, akatusi mpaka wenye anaibia. Unajua kukosa heshima ni kitu moja mbaya bro. Hata ukiwa na do, ukiwa na kiburi, still you're going nowhere. Una get? So you have to learn to, we are human beings. And the fact that we are human beings, it means we are social human beings. Unahitaji wasee. Unajua ukikosea watu heshima, hata wale wako karibu na wao wanakuondokea. Huyu jamaa siku hizi amebaki nini? Kudunga shimo hapa na pale na pale. Alikuwa na dem mzuri sana. Dem anamrespect. Dem anasimama naye wakati yako low, wakati yako juu, simama naye. Lakini kwa sababu ya kukosea heshima, hata watu wa karibu wanakuondoka, una get? Na wanakuongea huku nje. Kwa hiyo huyu kijana sina personal issue, ile kitu inaweza niuma, lakini ile kitu ni unaibia watu alafu una kiburi cha kuongea upumbavu, kuita mwanaume anakuogopa. Hey, bro, unaogopa kwa nini? Wewe unaogopa uko na nini hiyo yenye mtu anakuogopa nayo? Ni kama mimi nikuje nijigambe hapa hivi, hey, hey. Wewe tuliza hiyo matumbo yako inakuwasha. Fanya hivi bro, enda ujikamue, kula, labda uko na something constipation, urelax.
The young man says you are bitter because he's a millionaire and you have nothing.
Huyu kijana alikuwa kwa show yako ameparara mikono, mafuta ya Remis 20 hawezi. The same thing was on Oga Obinna's show. Mikono zinakaa grey, anaishi pale Kimbo, anaoga na maji ya chumvi. Si anunue hata Remis. Alikuja hapa akapigia Njonjo simu. Tu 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 credit Fuliza. Alikuwa anafuliza bro mpaka ikabidi Njonjo ampikie. Mkora mwenzake. Ndio huyo namuuliza mbona ulipigia simu tu tu, wanakimbia kwa nini kama wanasema ukweli? Bro, if you're standing with the truth, hata nikuje ni sugarcoat uongo aje, ukweli utabakia ukweli, una get? So that tells you there is no way you will be a millionaire out there. Alafu wewe hata personal life unakulaje mkate na maji?
Anakula mkate na maji?
Hamjaona videos ameziweka mpaka anakanikana kula gogish ni sababu mkate hizi teremka. Hey bro, nini?
Okay, this young man we are talking about here ako na gari tatu, ako na Mazda Demio, ako na C180, ako na Audi TT.
Master Demio ilichukuliwa before uende.
Ati?
Master Demio ilichukuliwa na mwenyewe, hakuwa service. Mercedes iko na issue, jamaa aliekelea 800 Gs. Hiyo kitu hajalipia. Unaget? Haya, hii TT mnaonyeshwa hapa. Kijana anaweza fika bei kwanza. Zile mamita ziko pale bro. Tunaongea vitu serious. Ubo hakuna kama sawa, gari ni yake. Kuna ile ownership ya kampuni na msee kama unalipa, bank na msee kama unalipia. Toe tu number plate.
Alisema hataki kuonyesha because his life might be in danger.
His life might be in danger. Already is in danger. There is no way utakuwa unaibia kila msee, unafikiria like everyone will take you slightly. Bro, we have the history. Again, unfortunately, walikuwa tena Wakisii. Wale vijana watatu, sijui kama unawakumbuka, wakina ilikuwa anaitwa
Obegi.
Obegi. You remember the story? This stupidity ya kufikiria utaibia kila msee and you are untouchable. Bro, there are people who will come for you. It doesn't matter where, when, they will come for you. And this boy unfortunately anaibia wasee na ana brag online. Mi ni sonko, we kama ulinitumia pesa ulikuwa unanitaka. I have a case of someone here called Nelson. I told you nitakuplayia clip. Wacha nikuplayia. Na uangalie ni pesa ngapi ako na za mwenyewe. Kijana alidanganya shosho yake ana dedi. Shosho yake ako hosi ana dedi. Sasa mzee akaona juu mzee amesema atamrudishia na 5K, hata hakuna haja ya bargaining. Let me send. Let me send what? If 50 Gs, at least shosho yake arudi poa. Na jamaa anakuambia unajua mimi shosho wangu ni mgonjwa bro, mimi ni orphan. Unaona? Mzazi wangu alikufa, please, siwezi taka pia shosho aende mazee, sasa nitabaki na nani kwa hii dunia? Bro, nisaidie tu. Anasaidiwa.
Cheza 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 tusikie. Sitaki story za hearsay hapa, waseme ni kipindi.
Hakuna story.
Unajua Wakenya wanasemaga sasa Ali ameamua kipindi.
Kipindi labda kipindupindu. Acha cheki. Ndio huyu akiomba.
We Nelson ni aje? Bana, niko na bilio zingine hapa inani stress. We hata nikikulipa dhau mwezi, cha muhimu ni kumaliza bana. Ah, niko tu na ma stress, vitu zingine zimekama on my sikuwa na expect manze.
Thao thao kwa mwezi
Dhadha kwa mwezi ni pesa ngapi ako nayo wenyewe?
ni 50,000. Raymond Omosa.
Sijui kama unaweza zoom in, I'm not joking.
Yeah.
50 Gs. Alipe dhao dhao.
Kwa mwezi.
Since February hajawahi hii note, voice note ameituma November. Hajawahi lipa hata shilingi.
Hata hiyo thao.
Wapi? We can even call Nelson usikie. Hajawahi lipa, ni stories za jaba, una get? But he's busy here kujipiga kifua kuonyesha seven ako na do, ye ni sonko. Bro, you can yes.
Alisema watu wengi ambao wanasema amewascam ni watu ambao pengine wamekuja wakasema wako in love na yeye, akawatumia akatengeza hela yake.
Nelson ako in love. Umse ako pia hiyo side ingine. Skiza bro. It is clear the guy said shosho ni mgonjwa. Unaget? Anahitaji help, I'm an orphan, siwezi taka shosho wangu adedi. The guy reasoned akamwambia, but then niko na 50 Gs, it is just sitting there. The funny thing, the guy goes ahead and asks for more 30,000. Sasa walai alikuwa anataka 30 more thousand, akidanganya ati baada ya clear hiyo OC kama anaweza saidiwa na 50 more Gs. So unaona? Sijui kama unaweza nionge nini?
Nijazia
Nijazia 30K nimalizane OC ni kulipa polepole tu bro. Juu nimefika mwisho. So 50 plus 30.
80.
Huyu jamaa akakataa akamwambia I will probably after the expiry of the first one. No worry. Yeah.
Akishalipa hiyo ingine.
Yes, alete the 50 Gs, alafu maybe kama kutakuwa na ile goodwill atapatiwa ile pesa ingine. So unashindwa huu msee. Wewe uko na pesa za watu huku nje, unadai hujaibia msee. Hujai con msee. Kama kuna msee wote umeibia. Brother, let me tell you, some people will follow the right route. Enda kwa police station andikisha kuna obtaining with false pretense, fuatilia kesi and blah blah blah, probably mtu ashikwe, iendelee. Lakini kuna watu wengine wanakuwaga na beef ya personal person. Mimi nikikupa pesa polisi hakukuwa. Ukinidanganya polisi hakukuwa. Mbona tuende kwa polisi? Ndio uhongane, una get? So huyu boy aache kudanganya ati oh sijui nini nini, my life is in. Already you are the one endangering your life. How do you just go picking people's money? Mpigie tena mwambie niko. Ah, hata mwambie si yuko kwa set. Labda Atakubali. Mwambie Truth Watchdog ameogopa.
So guys, we'll keep on trying to call Kenyan Prince tukiendelea na hii conversation. Ni nani mwingine ambaye pengine unajua kwamba Kenyan Prince amemwibia?
Kuna ai wasee ni wengi bana. There is a lot of people that are complaining about this young man. Kuna hata story nishaweka.
We ndugu,
Akuje.
ndugu, niko hapa na Watchdog bana, mbona hujatokea?
Niambie. Niambie. Actually ndio natoka home. Mimi ni mgonjwa.
Umegonjeka in one day.
Sijagonjeka in one day.
Ni mbaya?
Sisikii poa lakini natoka home nakuja.
So tukupee dakika ngapi za ukweli?
Nipewe kama ndio si unajua mahali nakaa?
Eh.
Ndio natoka sasa hivi na naongea hivi.
So dakika ngapi?
Kama 30.
30 hapa. Ama nikuletee fare.
Umelala chini lazima nikuje pole pole.
Eh.
So unajua barabara tunapita.
Okay, so tukungoje. Ya ukweli bro.
Ningojeni nakuja.
Aya, sawa.
Acha tumngoje.
So guys, we've actually talked to Kenyan Prince, and let's hope that in the next 30 minutes this guy is going to be here. Kenyan, I mean, Truth Watchdog. Watu ambao wamekuja kwako wakasema kwamba Kenyan Prince amewaibia ni wangapi?
Tunaongea zaidi ya watu 50.
No way.
Zaidi ya watu 50. Na watu 50 wanakujaje? Huyu kijana ana organize forex classes. Zenye afunzi kitu, hakuna kitu anafunza, unaget? Kuna students wa Nakuru, hata wakati wa Obinna walikuwa wanamtumia hizo comments. Bro, soma hii. Huyu kijana alikuja akatuambia sijui forex hub nonsense, tukakaa tukatoa 20 Gs. Hakuna kitu tulifunzwa isipokuwa kuambiwa piga makofi. Hiyo ni wizi, si wizi? Wewe nikuulize swali. Umesema wewe ni muuzaji wa kuku na unauza kuku ya nyama. Alafu mimi nakuambia okay, kwa sababu unauza kuku ya nyama, I'm also interested in that kuku ya, okay? Niletee kuku 20. Alafu nasema na kama unakuja na nini? Na lori tupu, tuambia unajua tulikuwa tukuja na kuku ndio. Lakini unfortunately hizi kuku ni kama hazijafika. Mafuta ndio ilikuwa shida, tukaona kuku zitakuwa mzito. Sasa tumekuja tu na lori kukuonyesha tunakuaga na kuku, lakini kuku That is exactly what the students experienced. You know, when you're calling people to teach them, bro, these are people who have put their future in you, not just you appearing. Wamekuamini 100%. Unaget? Shika bro, kuja do hivi, bla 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 bla, tusaidie. Tunataka kuinvest in forex. Do we trust you? You've shown us the kind of life that forex traders could live. Young men always, they want that kind of life. Unaget? So the moment you are playing around with people's money, hope. Unajua msee akienda ambia mzazi wake, ni kama wewe sasa for example, uambie mzazi wako, baba, kuna hii issue na ni affect. I was thinking kama naweza invest my time hapa and a little bit of resources. Mazee, probably I could help you in the next maybe 2 years, 1 year. Unaget? So our students wote, why do they feel they were scammed? Because they were taught nothing.
But one point he actually mentioned, I think, was the fact that if you invest, if you give me a 20,000 na nikufunze forex, uchukue 100,000, 50,000, you go blow your account. You cannot say that I'm the one ambaye nimekuibia.
Amefunza nani? Okay, umefunza nani? Produce your students. Produce, you are a teacher, right? You've taught someone. Then produce the students. Any student, come up, tell us, yeah, how was the lesson? Maybe we could learn one or two things from this guy, you know? He has taught no one, bro. No one, I'm sure, 100%. No one. Say anasema hapa Kimbo, palia 10 minutes. Si ako na gari? 10 minutes ati barabara tunapitia ni mbaya. Kwani huko kwao kunanyesha hapa Kimbo hapa? Kwani mimi naishi wapi? This guy is lying to you. Hata hiyo 30 minutes, I'm sure. Ukitaka make it 1 hour, 2 hours, he will not show up. Jana alikuwa, juzi aliulizwa kwa show ya Oga Obinna. Wewe ni trader ya. Umemake do ya. Hebu tuonyeshe account yako. Jamaa alionyeshana screenshot. Mbona onyeshana screenshot? Bro, ingia kwa account, fungua, ingia XM, show people this is my account. This is the amount I have withdrawn in the morning. Sini history. Show the history. This is the amount I'm making right now as I'm talking to you, by the way. You're busy talking to me and I'm making money. You can check. Afungui ati oh, no, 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 usishike simu yangu. Bro, investor's password is not something private. It's not private. Ni kitu yenye naweza kakupatia, nakwambia mimi ni trader bro. Nitakufunza ku trade. Alafu niulize, Where do I get the confidence that whatever you're going to teach me is something worth the money, worth my time? Unaniambia, okay, good. As a trader, this is it. Shika investor's password, ingia. With the investor's password, hauwezi trade on behalf of that person, huwezi withdraw, huwezi deposit, but you can see the progress of everything. You know? Mbona asipatiane hiyo kwa media na afungue simu yake tuone? Because he doesn't have any. If he had, it's simple. Bro, you don't need to prove anything. Si wewe unajenga do. Mbona uniprove unajenga do? Ndio nifanye nini mimi personally? Unajua unaweza nifunza hata the art of vipindi, the art of interviews. Nikuje the address, the way I'm addressing the guests are not okay with me. And also ni kama nawafinyilia. Utapata hizo ma interview zibambi na over sudden kama ni viewers wangu ni wa Kenya watachoka na mimi. Because you have to have that courtesy of addressing everyone with respect. Regardless of where they come from. Unaget? So uko hapa nyinyi maskini, oh kijana ni maskini, unatafuta watchman with a licensed gun in Kenya. You don't even know the rules. You don't know your constitution. Hata anasema tu gun, unamuuliza gun ni gani ya watchman unanunua Kenya? Atuambie tujue. Any guns that he knows. Kuwatch videos za DJ Afro na kujichocha hapa. Sikiza hapa bro. Forex is not a go in come out rich. It has never been that way.
It's not a get rich quick scheme.
Eee. Bro, kama unataka kudedi, wacha nikwambie, kama unataka tu kujididisha, unasikiaga tu kukufa, yani hizo ndio mawazo zako na hutaki kujiua, join Forex. I'm telling you for free. That thing is more psychological than what you're being shown here. Utu ni to Hushpuppi wannabe. Whatever you're seeing out here is Hushpuppi wannabes. Unaget? Forex is psychological. It is traumatizing. That thing sometimes you could think it's spiritual. Unakaa pale, bro, umeenda umekopa mita 1 as a form of investment. Umepatiana maybe logbook yako, imeshikwa na mtu. Unakuja una blow account. Mita 1 sure gone. Logbook gone as well. Unafikiria fikiria hapo kiasi, unasema niko na title. Title unaenda unachukua milioni kama 10. Umeuza shamba yako eka 7. Unakuja, unasema this time inarudi. 10,000, milioni 10 zote gone.
Na Wakenya ambao wanasema kwamba Watchdog kuna wivu. Even if this guy does not have money, kukuwa na gari kama Audi TT, hata kama ni ya kukopa, hata kama ni ya loan, it's still something. Wewe unaweza kuambia nini?
I'll ask this question I asked Eve Mungai as well. Nikikuibia wewe ndio mimi nikuwe tajiri. Natengeleza umaskini ama natengeleza utajiri? Umenipata? Sasa hapo wivu iko connected aje? There is no way, unfortunately, we have a generation where evil is good until it happens to that individual who was praising the evil. Una get? So, hawa vijana wanasema poverty is the enemy. And that is right. I'm also fighting poverty in my own way. And the reason as to why we have not monetized YouTube channel, Ali, kila kitu nafanyaga wasa nafikiriaga huyu jamaa anategemea revenue. Sijui kama ushai kukutana na msee akakwambia nataka unisaidie, ukamwambia pesa fulani, anakwambia lakini si utaweka story yangu kwa YouTube upate pesa. That is why I have not monetized my channel. Last 2 months tuko na 2 million watch hours. We have not monetized.
You've not monetized the current channel.
Why? Why? No. No, I'm not monetizing. Kuna watu nafikiriaga uko huko nje kuharibia watu majina ndio utrend. Unaelewa?
You make pesa.
Ndio make pesa off them. I haven't monetized my channel for 2 years. Tulipata 4,000 watch hour within the first, I think within the first 2 months. Hiyo ndio nakwanga nini? Na tukapata 13,000 within the first 1 month. So we had everything to monetize our channel. To date, we have not monetized our channel. Tulisema tuta announce, tutaambia watu, wase, next year kama tumesikia poa. That is tukifeel to announce. We haven't monetized it. We are not doing this for monetary value. We're doing this right now as I'm talking to you. Nimekwambia niko na haraka, au kijana kama afiki ile time tuliagree. We agreed saa 8. Have some courtesy. Fika mapema. At least pata wenye wako hapo ndio sasa wajajipanga. Lawama isikue kwako.
Kenyan Prince angekuwa hapo, ungemuuliza maswali kama gani?
Ningemwambia kitu ya kwanza, tusisumbuane, lipa Nelson.
Hiyo tu ndio kitu ya kwanza.
Kama uko na pesa.
Uko na do? Yeah, lipa Nelson. Tuone mpesa imefika. We call Nelson, we ask him, bro, hebu angalia. Kama ulikuwa unafuliza shauri yako, umetumiwa 50,000 right now. That would be the first thing. Second thing I would ask him, bro, you walk on media and say that your parents are dead. Maybe you are progressive. Niko sure unasikia vibaya sana umeprogress na wazazi wezi ona progress yako. Unasema umejengea shosho. Tuende ocha. Tuende ocha, si umejengea shosho yako? Si ni shamba yenyu? Tuende ocha tuonyeshe pale umejenga. Story ishe. Because this is not right. Whatever you're doing is not right. And it's, but they inamweka position mbaya, inamweka position mbaya sana. Last time ameenda Mombasa, inaitwa Alma Motors. Akaenda akafanya kipindi na Njonjo. Kwa kazi. Wakapost. Bro, mimi ndio nilipost video. Ningejua alikuwa Alma Motors? Singejua. Nairobi Gossip wangejua? Hawangejua. Mpasho? Wewe? Haungejua. Wakaenda wakafanya vipindi wakapost. Then as usual bloggers wakatake the stories, they want Kenyans to know, hey, where? Wakapost. Kupost ikacost nini? Problem kwa kazi. How can you do that? This is very disrespectful. You making money, well and good. There are those who are not making it and you're just bringing trouble to our. Sasa kuna do. Na maboys wanachukua risk zingine deadly sana. Watasema ni heri twende hapo Alma Motors tukufe lakini tutoke na kitu. Unaget? You are endangering someone's business and you're busy bragging, Truth Watchdog on the... I'm not the one who posted the story.
Njonjo alikuja kwenye live on camera last time when we were calling him, and he said hiyo 6 million ilikuwa ya Kenyan Prince.
Mbona alikata simu? Because alikuwa anafikiria siko kwa simu. Nikauliza, mbona mnakata simu?
So what exactly happened? Njonjo alikwambia nini?
This is what happened. Me, I'm sitting in my small, anaita bed sitter. I'm sitting in my small bed sitter playing with my son.
Tuite tu studio apartment.
Okay? Hapana, don't sugarcoat. Acha ibaki hivyo venye iko. God atani elevate ndafika levels zingine bro. Nitakuwa naangalia pale nilitoka. But for now, call a spade a spade. Umeelewa? Niko kwa kabed sita kangu nimetulia. Njonjo ananipigia simu. Eh, bro ni aje mazee? Umeona kitu inaendelea kwa media? Kaambia kitu gani specifically? Juu vitu media every day vitu zinaendelea. Eh, bana bro, mazee huyu boy ametumia hiyo video, mimi sikuwa najua ata upload. Lakini Njonjo ni mwongo. Ukisikia kwa hiyo video sauti yake. Uliona hiyo video, si ndio? Eh, waonyeshe hiyo ni real, waonyeshe hiyo ni real. Hiyo ni sauti ya Njonjo anasema hivyo. Unaona? So he was very alert and aware that they were doing a video. Sasa kuwa uploaded, it's a problem. He's the one who called me. Kama bro mimi ndio ningemcall. Eh, bro niambie. Hiyo do ni ya huyo boy kweli? Hapo ndio unafuatilia maisha wasee, unaget? Mimi sijamcall, sijashughulika. Uko na pesa, well and good, God akubless. Wengine watabless hiyo itafika hivyo. Lakini the guy ana change sasa wakati namuuliza, wewe nani alinipigia simu kusema analetewa shida na makampuni? Mbona akaruhusu video kama hizo zifanyike na yeye ni mtu mzima? Mbona alikata call? Simama na ukweli. Ali akujudge, Truth akujudge, Kenyan Prince akujudge, ni swali imeulizwa, jibu. So they are doing these shoddy shoddy things to trend. And I think Njonjo also tried to propel his name using my platform. Njonjo kuna wakati kijana fulani alinitukana sana. Niko na two headphones hapo, tulikuwa tumeraruka nini? Inaitwaje hii? Unaona kwa hii masikio, kuna ile sponge ukua pale. Kijana akaniita majina sana. Kani call names. Njonjo alinipatia Sony, new Sony headphones. So mimi nikasikia huyu ni best yangu mzuri, unaget? Like if somebody can just give you something like, hey bro, wacha to erase aibu, now you have some good headphones. So I kept the contact. Now he comes and tells me, hey bro, huyu boy amemess. And Ali, if you want to be my friend, trust me, I don't care about the favors. Let us be honest with each other. That is how people grow. Hatuwezi grow na dishonesty. At least ukuja hata uniambie niaje bro, hapa nimemess. Nimekanyaga mavi walai. Mimi nasema, oh, umekanyaga mavi? Sawa, wacha tujaribu kuimwagia mwagia maji, at least ichongotolee, ikuwe kitu kama tuseme kamharo, isikuwe mavi thick. Unaget? Lakini sasa wewe umespale, alafu unataka kuclean jina yako and you don't care who you stepping on. It's not okay. So Njonjo might think I turned against him. No, I stood with the truth. Wewe ulikuja ukaniambia unanifuatilia, unanipenda juu ya ukweli. Let ukweli remain kweli.
Okay, let me just understanding this. Eh. Kuna watu pia wananipigia simu wananiambia, you know, Watchdog of course is doing a good job, but don't you feel like anaharibia hawa vijana hustle yao? I mean,
Kuibia watu ni hustle.
They have brands too. They're working with brands.
Brands that steal. Okay? You have brands. Then the brands need to actually get rid of you. There are a lot of people here. Give them a chance. Give Ali chance. Give Kioko chance. Give commentator hapana. Give, patia watu chance. Kuna watu real hapa nje, unaget? Give them that chance. Let them work.
Commentator, nataka turudi hapo kwa commentator because umefanya vizuri ukamtaja. Nataka kufahamu issue yako na commentator ilianzia wapi?
This guy, mi nimetulia tu. Tumekosana na ndugu yangu Pluto. Pluto, we are very close by the way. Tumeongea vitu mbili tatu. Hata kuna most of the videos. Kuna video Pluto huwa anachukuliwa, mostly anachukuliwa zinapostiwa. Namuuliza brother, ani kina nani umepost nao? Hii kitu itakuletea ngori. Ah bro, najua nilikuwa zangu, nilikuwa tipsy kiasi. Mazee msema amechukua video, mimi hata sikuwa najua amechukua hiyo video. Sasa kuiweka, ai, ilikuwa sha cause damage. I talk a lot with Pluto. So Pluto akajam, akakuja akarelease video fulani. Hiyo video commentator akachukua, akaongeza stories za tarehe 7 na tarehe 10 akaziweka ni kama kitu moja. Ati mimi na simp kwa inbox ya Pluto, ati nalia nikiomba subscribers. And mark you, I was asking Kenyans and the rest of YouTubers, be careful out here. Kuna watu wana approach wanasema wanataka kupeana story, alafu unageta badala wapeane story wanakuwekea sumu. Mimi nimekuwa poisoned. Tafadhali tell others. Hiyo story ametoa ni mimi nilikuwa nalia na simp naomba subscribers. Bro, utalilia mwanaume unaomba subscribers, atakupeaje subscribers? Una get? I came to you. I came to Kioko. I went to also, who is this? Trudy. I told them, hey, niaje, my sister, my brothers, I need you to help me. Channel yangu imeenda, we need to start afresh. And you guys came through for me. What was so much different from me asking from Pluto? And now you are going to twist the story. Ati, wakati unapotuingilia, unajua hii mambo haifai utuingilie sana, na kumbe kuna Mshindo umse cheki. Peana story. Peana story real. Unaget? Peana story real. Mpigie hapo. I hate mtu ku create stories sijui funny funny stories about me. If you have a beef with me, let me know. Talk to me, tell me, bro, this is not right. You know? Kama nimekosea, na mimi ukosea mara mingi. Correction kila msee anaichukua na way yake. Labda nda jam, but I'll take the correction. Kuna time nimeposta video ya mtoi alikuwa defiled. But mbaya by the time na upload video, kumbe ile sticker nilikuwa naweka hapo, sikuwa nime stretch ikuwe refu enough kufunika the entire face. Kanatokea tu kidogo kana disappear. Sura ya mtoi inatokea. Nilipata hapo comment kama 200. Bro, toa hiyo video, toa hiyo video. Nilisikia vibaya juu video imetrend already, but I have to pull it down. I pulled it down. Take the corrections. You've done wrong, yes, accept. Take the corrections, start all over. That's how people are. We are all human beings. Tuko na deficit zetu, we need to accept them. And anytime someone comes in to correct you, take it positively. Okay, take it the way you want, but at least act on it.
One of the things ambazo umenimentionia off camera before we came hapa kupiga hii interview, of course, is the fact that you're going to cover another story around the University of Nairobi.
Yes.
Tell us a little bit about it.
You know, when I talk of these scams, people think it's a joke. Think that I'm jealous, I'm envious. Today, the story that might drop, it will change their minds. Kuna students wa UoN, around 6 students, in a span of 1 month, they have committed suicide.
6 students.
Yes. Brand influencer, Scrodas, and unfortunately, names of your influencers again are coming up, including States. States alipewa 30,000 pesa. Kuchanga, vijana amechanga, vijana, amechukua pesa ya HELB, amepatia States. Ajaribu kujilipia school fees, na ajaribu kusaidia wazazi, atakuwa trader, anapatiwa signals. States akaenda mteja. Kijana amecommit suicide. That is why I'm in a hurry. I'm supposed to cover that story. I'm supposed to upload it today. So this is not a joke, bro. Kuna wase wanashikwa na real depression. Kuna wase wana lose 30,000 might look kidogo kwa huyo scammer. Juu ameibia watu kama 10 30,000. Lakini huyo mwenye amepoteza hiyo 30,000 ni michango.
Hiyo ni pesa mingi sana kwake kupoteza, unaget? So it's not a joke, it's serious, and people need to like start calling out these scammers. In fact, you're not supposed to give them platforms. Unanielewa? You're not supposed to give these guys platforms. That is what commentator is doing, advertising. And he cares very less about the real followers, the real subscribers who are supporting him. That's where now my beef comes in. Bro, unajua kitu nafanya ni wrong. We ni kioo cha jamii. Uko na, I think amefika 200K, like, yeah, 200K subscribers. 200K si a handful people, bwana. If you can mislead out of that 200, sema 20,000 people. Alafu out of that 20,000 people, scammers get hold of, I say, 5,000 people, each paying 30,000. How much are we talking of?
That is close to 150 million.
150 million. Have we made Kenyans poorer, or is now the state like a poverty is the enemy? You know? Ukifake life, bro, iko sawa. Watu wengi sana wanafanya showbiz. We have no problem with that. Unaget? But when you Yes, kina Tumbili.
Kina Tumbili.
But ajaibia msee, hakuna do yenye msee anaweza come kuclaim Tumbili alifake akaniibia.
Akaniibia.
Kama hiyo inakuuma, wewe uko na shida, unaget? And I have a case of a lady who approached me. Where is my phone? Oh, a lady who approached me. Ananiuliza ati ni aje bro? Hebu tuangalie story ya Diana. Nataka usome kitu niliandika. Alikuwa Instagram, okay? Ati muangalie story ya Diana B.
Diana B.
Where is the messages? Oh, inafai kuwa hapa. Kuna primary. I want to show you this lady how I answered her based on that question. Is it general or where? Ati nimwangalilie story ya
Diana B kama ni real.
kama ni real. Nikashindwa Diana B ameibia nani? Unaona? Ati kama ile gari amepewa ni real. Ile gari ni yake real amenunua.
Kwa hiyo shida si ku fake life, shida ni kuibia Wakenya.
Sasa bro, ni watu wangapi wana fake life huku nje?
Wengi.
Utafuatilia kila maisha msee ati wewe una fake life, hey, huyu ni fake, huyu ni fake. Okay, inaku affect aje? Amefake inaku affect aje? Si wewe ufake. If you have a problem with faking, go learn. Hey bro, una faking aje bro? Ni mangapi hapo? Once you've learned that, go and fake. Sisi hatuna shida na watu wana fake life. Sometimes it's also important to fake so that you unajipatia ile motisha, unaget?
Fake it till you make it.
Yeah, unajipatia motisha walai, sasa nitakuwa na live this real life. Good. Lakini these guys are not faking it for the purpose of just looking good and trying to bring about hype in the game. They are faking it to lure people and lose money. And that's where my problem with commentator comes in. Anajua sha advertise wezi. Ame mislead subscribers wake in the name of followers. Unaget? Alafu badala a calm down, a chill, atulie, anakuja kusema ati unajua kwa industry ukijaribu kutupiga, hey, lazima tutakupata tu. I feel so bad. We cannot live in a state where Jane steals from Ali and it is okay. And then Ali has no voice because hana platform. We uko na platform ya kuja kila kitu kutupilia tu mbali. Ah, huyo ni wivu ako nayo, huyo hata hana pesa, ni pesa gani alinipea 30,000 ni kitu ya kuleta. No, we can't live like that. We have to live whereby you care. Kama huwezi msaidia, muachane. Usimuibie ile kidogo ako nayo. Unaget? So that is all the issue. The issue is not people faking life. And the issue of Tumbili, hata mkaita Tumbili hapa muulize the same question. Wasa wanasema mimi niliingilia maisha ya Tumbili. Tumbili on the set himself says the guy ali expose number plate, not my life. Mbona mnakoroga vitu ikuwe nilikuwa na expose? Mimi najua life ya Tumbili mimi. Nishaiona hata watoto wake.
So kitu ambacho ulikuwa unasema ni fake ni number plate.
Number plates, ask him.
Sio lifestyle yake.
Sasa lifestyle mimi naijua. Life yenye mimi najua, jamaa alidecide kulala kwa gari. Inaniuma aje? Unaget? Na Tumbili is a comedian. Atalala kwa gari siku moja, viti zimfinye. O jamaa, hiyo gari itakuwa sasa itakuwa ni kipindi. Unaget? Wase leo niliamuka nimepata golketi yangu ilianguka kwa highway.
Kome? Kome?
Hello.
Ni aje Kome?
Poa.
Uko fiti?
Eh,
Sasa niko na watchdog hapa anasema kuna issue na wewe.
ya?
Niko na watchdog hapa anasema kuna issue na wewe.
Issue gani?
Anasema una advertise scammers.
Kama sawa gani?
Kenyan Prince.
Eh?
Number one ni Kenyan Prince.
Kenyan Prince umemuadvertise aje?
Nani alimweka kwa set?
Set gani?
Set gani? Kwani hujui video zako, bro?
Wewe unadai nini bro? Kwani mimi nikiinterview, kwani si, hata Alisi alimu interview. Mimi nikifanya interview na advertise mtu?
Okay, labda unafikiria to watch videos zako, bro, but we are following closely these things. Wewe ndio unakunywa mawai na wao, mnapiga vipindi na wao, alafu at the end of the day unakuja kutengeleza video kunihusu, video fala sana ati nawaingilia. Sisi we, mimi nimekuingilia aje wewe personally?
Nani alisema amekuingilia? Wewe uliwatch video bro. Ujue umeshinda ukiniongelea kwa interviews mingi hata nashindwa uko na shida gani na mimi honestly.
Cheki, sikia. Mimi nishai kuongelea? Before nishai kuongelea? Hata nishai kutaja anywhere?
Na sasa kwa hiyo video wewe uliona issue ukaanza kwenda kunitaja kwa interviews zote. Na mimi I just did an update bro.
Hata hapa nimekutaja, si ati sijakutaja. I hate you, bro, like the real thing. You don't go doing that thing, una get?
Haina shida, haina shida.
Because I get commentators' point kwamba he is doing his job as an interviewer.
No, he's not doing his job, bro. You know, there is what you put on media there. But then there is the private life that you live. This guy anadine na hawa si. Sikudanganyi. Tuangalie commentator. Mbona unaogopa?
Ah, si hivyo.
Anadine na wao. There is no way you will dine with these guys. Alafu unajiuliza, why is it that all these interviews have to go through one individual? Wakenya si wajinga bana. Unaget? Wewe umehost Kenyan Prince mara ngapi?
Mara kadhaa.
Okay? But nilikuwa ni swali za interviews. Oh, hebu tuone bro, simu ni kali, simu ni. Sasa wewe as an interviewee, eh? Hey, naona pesa hapo zimeingia, hey, pesa zimeingia. If you are real an interviewer na umeona do zimeingia, then show us. So you want us to tell us this is the amount. Show us. Alituonyesha wapi? And then anakuja ana make video anasema mimi nawaingilia. Au na kina nani? Au na kina nani? Because you know when Ali, if I make a bad video about you, I have to have facts. And 1, 2, 3, 4 things that actually ukadecide to take the law into action, itani affect. Ama haitani affect kwa sababu niko na facts. But wewe unakuja hapo unasema, hey, unajua ukituingilia sisi, nyinyi ni kina nani? Mnaingiliwa kwa nini?
Did commentator directly show that he's supporting them or he was doing an interview? Because there's a difference.
No, he made his own video. When he was putting up the video at me nalia na simp, that was his own video. There was no Kenyan Prince there. There was no any other person that I consider as kama there. He was alone in his room, and that is his sentiment. Unaget? So hapa hakuna sasa Kenyan Prince, ni yeye kukuja kusema wakati unatuingilia. I had not mentioned the commentator anywhere. Never. The moment I started mentioning him is the moment he made that video. I knew he was advertising these guys. I know they pay. They pay to be on.
Did you have proof?
Bro, usicheze na mimi. Na ndio maana nilimuona nikamwambia, brother, tufanye hivi. You stick to your thing, do your thing. I do my thing. Una get? Because if we decide now to play this game, trust me, the outcome is always one. Okay? Truth prevails. Truth prevails. I might look like I'm an envious person, I'm a jealous person, I don't want to see others progressing, but trust me, bro, hakunaga maisha ambayo kuna mtu anajua shortcut yake. Maisha, it will take the long journey. There is a reason as to why hawa wazee ndio wana own these big cars. Our economy is so twisted that tukiwa young men,
Kaka, umefika wapi?
Ale,
Umefika wapi?
hello.
Umefika wapi?
Niko Thika Road bana.
Dakika ngapi? Juu 30 zishaisha.
Ah?
30 zimeisha.
Bro, mimi nilikuwa nikidrive Alfred, niko Thika Road nakuja.
How many minutes?
Niko almost kufika, nakuja.
Dakika ngapi?
Napita tu hapa Lumumba Drive nichukue dawa na nikuja.
Kwa hiyo dakika kama 5, 10.
Ndio nimepita Kahawa Wendani.
Aya, harakisha.
Wanna get? So we need to live in a state where you care. I don't need to know you, Ali, to be a good person. I don't need your favors for me to consider you a human being.
Unaget? Kuwa tu mtu true kwa life yako, kwa vitu zako. Just do your things. Kama God anakubless na shilingi, sawa. Kama anakubless na shilingi 2, sawa. Unaget? At the end of the day, sisi wote hatuishi juu ya pesa. Unaelewa? Tunaishi kwa sababu tuko na huo uhai. Watu wako na do. And I keep on saying, look at Bob Collymore, one of the best poses, had money, died. Look at Chris Kirubi, one of the billionaires in Kenya, died. And when you look at these people with their wealth, the attachment to wealth is not there. Why? Because they came and realized you can have everything you need, but you still miss the aspect of humanity in you. Ishi maisha tu simple kama unaweza. Kama unataka luxury life, ishi luxury life without even having to announce, I'm living better than you. For what reasons? Do I even really care whether you're living better than me? Mi shida yangu ni nimedish. For example, mimi personally, shida yangu ni watu wangu wamedish, wamelala chini ya hiyo nyumba ya mabati yenye mnaambiwaga, ni ukweli.
Silver apartment.
Silver Apartments, better name, Shining Star, jua ikiwaka mna melt. Wewe. Ndio maana hatuwezi naona, lazima tukue tuna hizi mwili. Ukinaona mabati na kuchoma, mafuta na melt.
Mafuta ina melt.
You know? So that is it. Watu wangu wanaweza jifunika. Wanalala chini ni sawa, wanadoze chini ni ukweli. Wanadoze chini lakini wanajifunika. Wameshikwa na pneumonia, wameamka eh. Wamenawa uso good. Kuna sabuni ya kipande. I'm okay. God akidecide sasa nianze kujipaka sabuni ya Carson. Niachane na story ya kipande. Asante Mungu. Nashukuru.
So guys, we literally had to wait 10 minutes for Kenyan Prince to arrive as he had promised. It's now gotten to up to over 4 hours and the guy is not even picking the calls. I don't know, maybe I should try one last time and see if he's going to pick, because we came here at around 2 and right now it's around 6:20 if I'm not wrong. So we're going to call him one last time. Alisema yeye ni mgonjwa, akasema barabara yao ni mbaya, akasema ako TRM, akasema ako Lumumba Drive, lakini eventually hajafika.
Akasema ako TRM. That is 4 hours. Am I patient or not?
You are very patient.
Because nilikuwa na shughuli na nilikuwa nimepromise wa Kenya nita make sure I have attended the interview. Yeye mwenyewe ndiye alipeana day. Si alisema Friday? Kasema Friday, kasema saa 8. Apparently from your PA, yeye ndiye alipiga asubuhi simu akaconfirm anakuja. So what happened?
Maybe ni ugonjwa.
Na mbona alikuwa anampigia PA anasema rakam?
Amezidiwa, hajashika. So what do you have to tell people right now, in your opinion, who are going to get into future dealings with Kenyan Prince?
Just know that this guy cannot be trusted at all because this was his date, not mine. Unaona? Mi wakati mliniuliza unaweza kuja, nikasema nitakuja. Kasema mi ni muoga, kila time akijaribu kunitafuta to meet face to face nakimbia. Nani amekimbia kwa kamera? Nugget. If you're a man in African culture, we live up to our word. We don't give promises, we give a word. If you give me a word, then I know that this is going to happen. So it's unfortunate, even corporates, when you indulge in dealings na Kenyan youngest sponsor, as he calls himself,
Is he really the youngest sponsor?
scammer, Kenya youngest scammer. Let me tell you, if you are a company out there, alafu unafanya business yako na watu conmen, business yako can be dragged into that mud of that representative because ye ni image yenyu hapa nje. Unaget? So kama ni XM, HM ama whatever, you indulge such people, mnakuwa considered in a way, mnaangaliwa in a way, labda you are also involved in dubious ways. That's why you will always use these characters to continue misleading maybe the youth, the Kenyan youth, indulging into businesses that actually the result is losses from their side, and you just make profits and you don't care about the Kenyan economy as per se. Yeah, hata wakina Alma Motors and any other motor that actually involves itself with this guy, it might not be now, but actually the impact will be seen. Trust me, bro. Hutaki kutembea na mwizi na we si mwizi. Unaget? Unaweza kuwa si mwizi, biashara yako ni legit, lakini umeonekana na mwizi. Watu watakuchukulia aje? Wewe sahii nikakuja nitoe video kwa mfano, sisemi, kwa mfano nitoe video Ali anafanya hivi na hivi, na tuseme kuna kampuni zile ambazo una represent kama brand, zitafanya nini?
Zita dissociate themselves from me.
Exactly. So those companies, if they really want peace of mind with actually the Kenyan buyers, of which we are the Kenyan buyers, you need to stick to people who are legit. Unaget? I'm not asking them to, okay, if they come to ask me if I can do the advertisements, of course ni kazi, nipatie kazi, nikufanyie pesa, nipe pesa, nilisha familia, wewe pia nikutafutie makastoma watu wawili hivi, tuone kama pia utalisha familia from your side. We will do business. But the thing is this, any business that involves itself with dubious guys out here, disrespectful people, trust me, that company is seen just like that guy. Because mnasikizanaje na mtu mwenye ana disrespect? Nilisikia akiongea mbaya sana kuhusu wanawake wa Gulf, ati walikuwa wanamtaka. Na mtu kila mahali anasemaga tu ni mgonjwa, kuna hospital bills, hospital bills, hospital bills. Mpaka nashinda, hospital bills. Bro, ulikuwa hapa na huyu jamaa ameparara bana. Ana mkono zinakaa grey. Hata huwezi mwambia kwa set, "Hey bro, cheki toka kidogo, enda fanya paka paka kidogo, shine shine kiasi, tumia tomate." Una get? So it's so unfortunate, yeah? You will be busy here, unatukana watu, una disrespect kila msee, ati juu sasa we ni sonko, he, watu wanakuogopa. Si aliniambia watanifinya? I thought that was going down today. But then nilikuwa najua hivyo. Na nilikuwa nimekamkaa nimejipanga vizuri sana. Unaget? Ukiangalia PA ndio ule huko nyuma. Mimi nilimwambia tu kifanyika, sitaki mtu aingilie vita yangu na Kenyan sponsor. Hivyo venye amesema atanifinya, akuja na hawa wase wake wanifinye.
Finyane.
Yeah.
Okay, I'm sure he's gonna watch this video. Talk to him directly. Angalia kamera uongee na yeye.
Brother, pressure maisha wacha. Wacha. Make your parents might not be there right now, but you can do something positive to make their spirits appreciate you. Stop being a disgrace to your family, to your so-called shosho, mpaka unatumia jina ya shosho kuibia watu. Stop being a disgrace, bro. Stop dragging your family into your mess. Stop dragging the companies that once trusted you into your own mess. You have messed up. The only thing you can actually go forward and do is ask for forgiveness. Reach out to people. Apologize. We make mistakes, all of us, and we need to own those mistakes in order for us to be taken serious. You know, don't try to pinpoint, oh, this one, sasa kampuni zinafanya, wewe ndio umemess, bro, go clean up the mess. It's just as simple as that. Na urudishe madeni ya wenyewe, by the way. Leo nilikuwa nataka kuja nimwambie, before tuongee, rudishia Nelson 50,000 yake hapa, si uko na pesa? Rudisha kwanza alafu tuongee. He has refused to come. Huwezi niambia wewe ni mgonjwa number one. Number two, ndio mimi hapa nimechukua dawa, niko Lumumba Drive, niko hapa sijui niko TRM, niko Lumumba Drive, nipatie dakika 2, dakika 3, 4 hours. Hiyo ilikuwa yote story ya Jaba. Because he knows, maybe alikuwa ana assume nimekuja ashikwe. Namshika kwa nini? Mimi ameniibia, hajaniibia. Lakini for sure anatafutwa, hiyo nani ukweli. Lakini sio mimi namtafuta. Unaget? Na singependa Kenyan Prince ashikwe, ningependa afunzwe. Umeelewa? Afunzwe adabu. Jana kama huyo off the camera, unamwambia bro, vitu zenye unadu after hiyo kamera imetoka, eh? Umebaki kwa giza. How do you feel umeibia shosho? How do you feel umetumia jina ya shosho yako kudanganya mtu akakupatia pesa honestly? Hii ni laana una accumulate. And the end of laana, trust me, career yako itafupishwa. Unaget? Sidanganyi. Unafanyanga vitu simple simple za ujinga, career yako inafupishwa sababu ya ignorance yako. Kama unafikiria ni jokes, uliza DJ Fatso. Kama unafikiria ni jokes, uliza Ronaldinho. Kama unafikiria ni jokes, uliza Mike Sonko. Kama unafikiria, examples ni mob. You don't just do things anyhow, mistreating people and assume it will just go in vain. Look at the predecessors who thought wamefika. What happened? What happened, bro? Tell us. Teach us something. Learn from your predecessors. You make mistakes, you will own them. Whether you like it or not, you will own them. And unfortunately for young people like him, wenye wana do, wase watashtuka ukisikia ati nani ako Yala. Hawawezi shtuka, unaget? Unaibia watu, unapiga kiburi hapa. Mi ndio nimeiba, nipeleke kwa DCI, nifanye nini?
Hata hizo DCI, KRA na mention mention. Maybe anafikiria hawezi fanya kitu ama hawafanyi kitu. Bro, don't attract the government. Please, don't. Mi nakwambia hapa, Ali, nilikuwa nimepanga. Umeniona na mtu wote? Nimekuja na mtu wote? Sijakam na msee.
Peke yako tu na pia.
Unajua ni watu wangapi walikuwa wananiambia kwa kijana kakisho hapo? Nishtue. Ni wase wengi sana. But why should I even do that? Did I take this phone and maybe could text msee kwa set mzima? No, I wouldn't do that. Because that is not what I want for him. I want for him to change. Anashinda akiniita mzee, so I need to think like an old person. Reason with him. As a young man, brother, that is not how life is lived. Hiyo ni kujitia kifo cha mapema, alafu long death. Unajua afadhali ile kifo unakaa tu na dedi, unagongwa na Nissan unakufa, ama una decide tu uruke gorofa dedi. Lakini ile kifo yenye unaona unakufa na unaona ndio hiyo kifo anajieka ndani. Ma stress daily, piling up on daily basis. Sa labda niko sure katakuita kakuja kakwambie, oh, unajua usiku nililemewa, nilikuwa nimefika Lumumba Drive, nikafika hapo USIU nikasahau gate, wakanikujia na watchman, akanipeleka Kisii, sasa ndio nimekula ndizi ni makombera.
Thank you so much guys for watching the video. Nimekuwa nikipiga story na TRUTHWATCHDOG. Link yake iko pale kwenye comment section guys. Go subscribe to his channel. We all road to 50,000 subscribers. Of course, tukifika hiyo before the year ends itakuwa amazing sana. Thank you so much for the good job that you're doing. I commend you for that. I commend you pia kwa ujasiri and bravery ambayo uko nayo. Behind the camera we have Frank the director. Tutajaribu tena kumtafuta Kenyan Prince, kujaribu tena kuwakutanisha, tuone kama itawezekana. I'll see you guys in the next video.